Kistoengei logoiyondo noton kobun county nebo Nandi ngetokyingei county anan komosta noton nebo Tongaren ole kakemach kibagengeit noton nebo National Cohesion and Integration Commission noton ko NCIC koipchi kakwautik chekimen kot kandoik choton chebo bolotet cheyoptoi bolotoshekwak en oret nemanyolu ak cheibu taiyosiek ak pcheet en kwen nebo biikab emet.
Mzee wa eneo bunge la Tongaren, mbunge John Chikati amesema kuwa wanasiasa wengi wameanza kutoa cheche za maneno ambazo zinaweza kusababisha ghasia wakati wa uchaguzi. Mzee wa eneo bunge la Tongaren, mbunge John Chikati amesema kuwa wanasiasa wengi wameanza kutoa cheche za maneno ambazo zinaweza kusababisha ghasia wakati wa uchaguzi mkuu.
Kong'ololi membayatab kot neng'oten ng'atutik nebo Tongaren John Chikati kasarta nekaiwong'u tuyet nekaimiten ak boisiek kobun komasatak komwa Chikati kole kokotoi kandoik chechang ng'alek choton cheibu bolotet cheibu taiyosiek ak pcheet en kwen nebo biik ako imuch koib muset en kasarta nebo lewenisiet anan kasarta kitokyingei lewenisiet nenyone nebo kenyitab 2027.
Mzee wa eneo bunge la Tongaren, mbunge John Chikati amesema kuwa wanasiasa wengi wameanza kutoa cheche za maneno ambazo zinaweza kusababisha ghasia wakati wa uchaguzi.
En kasaratan komwa ine kole nyolu en kandoik koyapta ng'alekab kalyet asikomuch kotestai boisionik chebo atkan tugul en oret nekararan kot missing ak en oret neititayat.
Mzee wa eneo bunge la Tongaren, mbunge John Chikati amesema kuwa wanasiasa wengi wameanza kutoa cheche za maneno ambazo zinaweza kusababisha ghasia wakati wa
Ya kwamba hapa Tongaren tunataka maendeleo na tunataka heshima kwa viongozi wetu. Yale ambayo tuliona ambayo ilitendeka kule Bumula haikutufurahisha, kwa sababu tuna culture yetu ambayo inahusu mambo kama ya tohara. Hatuwezi kuchukua mambo ya tohara tuende tuimbie viongozi.
Kwa wale watoto wetu ambao waliimba hiyo wimbo kule Bumula, mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Spika Wetang'ula na baba yake Dominic Wetang'ula, samea hao vijana, kwa maana hawajui yale ambayo wanafanya. Hiyo ni wimbo mbaya sana kuimbia mtu aliyetahiri na ambaye yuko kwa position. Hiyo ni wimbo ya kudunisha, na wimbo inaweza letea laana kwa wale wenye wameimba.
Viongozi wetu ninawaomba tuache lugha ya matusi. Viongozi wetu ambao wako kwenye mamlaka, tayari Mungu alikuteua kupitia kwa wananchi kwa njia ya kura. Wewe ni kiongozi, achana kujisumbua na kujibizana na wale ambao wanatamani kiti chako.